Mtazamaji wa Thinkers TV bana, leo tuko katika ofisi za Thinkers TV kama unavyoona mazingira ya nje. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Lakini pia sasa leo tutaenda kupiga mastori mengi sana humu ndani na manager wa Thinker Production kwa ujumla, yani ofisi yote kwenye masuala mazima ya picha, video na ukija kwenye masuala ya recording, audio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo more stories tazipata humo ndani, ni aje ni aje, kwa nini wameianzisha Thinkers, waliona kitu gani, fursa gani ambao wameiona Tanga mpaka kuja kuianzisha Thinkers Production. Hayo yote utapata majibu yake tukichoma humo ndani kupiga story na manager, au sio eh? Yeah, endelea kukaa na sisi uweze kupata more details, more updates. Mtazamaji wa Thinkers TV, nilikuahidi kwamba leo utapiga mastori mobu na manager wa Thinkers Production kwa ujumla, na wakati niko nje nikakwambia kwamba tutajua vitu vingi sana kuhusiana na Thinkers Production, ilikuwaje, nini nini, ametikasi kama hivyo. Tumetinga ndani sasa, tumekutana na manager. Bana manager kama unavyomuona yuko busy sana na kazi nyingi nini, inakuwaje mzee?
Poa sana sasa kuzuri.
Kuzuri kama kawaida.
Mungu anasaidia boss tupo.
Naona harakati za kazi nini mesha zinaendelea.
Yes, tunajaribu kupambana mambo yaende. Karibu sana Thinkers.
Bana asante. Nimetua sasa Thinkers Production na nimekutana na manager. Hapa ni reception mzee. Kuna masuala mazima ya studio, baadaye baadaye tutaingia humo ndani kuweza kukuonyesha nini ambacho kinaenda ku happen. Lakini pia nitapiga naye mastori mobu, watu wamfahamu kiundani zaidi huyu jamaa hapa, vitu gani na vitu gani vinapatikana na inakuwaje kuwaje. Kwa hiyo more stories kupitia Thinkers TV utapata hapa hapa. Mtazamaji wa Thinkers TV, kama tulivyokuambia mwanzo kwamba leo utapiga mastori na manager wa Thinkers Production. Tungependa kufahamu pia majina yake matatu ambayo anayatumia. Kwa ambao hujapata fursa ya kumtambua anaitwa nani na ana vyeo vingapi, anashughulika na nini hapa Thinkers, atatuambia kwa mara nyingine tena. Bana, inakuwaje?
Bwana poa sana kwema.
Harakati zinaendelea.
Tunashukuru Mungu.
Kwa majina matatu, alafu tuambie bana, hapa Thinkers wewe ni nani na unashughulika na masuala gani?
Aha, kwa majina mimi naitwa Abdil Imamu Ali, ni General Manager wa Thinkers Production.
So manager, general manager Thinkers Production. Thinkers Production ni nini?
Thinkers Production ni kampuni inayojihusisha na masuala ya production kiujumla. Nikisema production nazungumzia music, filamu na entertainment kiujumla. Labda kwa kuchanganua kimoja kimoja ili tuweze kuitambua kwa uzuri Thinkers ni nini, ni kwamba Thinkers ni inahusika na utengenezaji wa music na tunamiliki lebo ya music. Vile vile tunatengeneza film, matangazo, documentary, tuna studio ya kupiga picha za outdoor na indoor. Vile vile tuna shoot maharusi, kitchen part, birthday na vitu vyote ambavyo vinahusu production.
Bana, maneno ya manager anasema tuna shoot maharusi, birthday, kitchen party, masuala mazima ya production yanahusika hapa hapa Thinkers. Sasa mimi ningependa kufahamu bwana manager, mlichukua muda gani hasa mpaka kufikiria kuita Thinkers Production na kitu gani mlikiwaza mpaka mkasema ngoja tufanye hiki kitu tuwaekee wana Tanga?
Aha, unajua siku zote kila kitu kinaanzia kwenye mawazo alafu ndio kinakwenda kwenye matendo. Yaani chochote kila, hakuna kitu ambacho kinatoka kwenye matendo kwenda kwenye mawazo. Kinaanzia kwenye mawazo kwenda kwenye matendo. Tulijaribu kuangalia fursa, kipi kina miss katika mkoa wetu wa Tanga. Naona tumezoea kuona wako wapiga picha lakini hawana ofisi za kupiga picha. Namaanisha hizi picha ambazo ni classic kwa ajili ya kuposti mitandaoni, sehemu maalum ambayo mtu atakwenda kufanya book ya shooting ya harusi yake ilikuwa ni changamoto kwa Tanga. Tukafikiria kwa nini tusiweke kitu ambacho mtu anaweza akaja akapata kila kitu bila kwenda sehemu nyingine yoyote. Kwa mfano, tunakodisha vifaa vya filamu, lakini tumezoea kwenye ufanyaji wa filamu unakuta kuna time sauti inaharibika mtu akiwa location. Tukafikiria kuweka na studio pia ili mtu iwe rahisi movie itakapoharibika sauti akiwa location aweze kufanya dubbing studio. Naona tukawa tumeweka na studio ya picha kwa ajili ya watu kupiga picha za kuposti mitandaoni. Tukafikiria kwa nini tusiweke na maharusi, tulikuwa tunafanya na harusi hapa hapa, mtu akija anapata full package, kila kitu kinajitosheleza. Umenielewa bwana mtangazaji? Kwa hiyo kiufupi tulifikiria kuwasaidia wanatanga kupata kila kitu sehemu moja. Mtu akiwaza kuhusu production basi awaze Thinkers. Mtu akiwaza kuhusu harusi awaze Thinkers. Mtu akiwaza kuhusu music awaze Thinkers. Akiwaza kuhusu film awaze Thinkers. Hiko ndo target yetu kubwa boss.
Sawa, uliniambia kwamba mko na lebo ya music. Ni music wa Bongo Flava, gospel ama ni muziki wa aina gani?
Aha, lebo yetu sisi ni ya wasanii wa music wa Bongo Flava, na tayari tumeshawa introduce na wamesha release nyimbo zao na kiukweli zinafanya vizuri. Nyimbo zimeenda sana, tumepata report kwa watu tofauti tofauti, nyimbo zinafanya vizuri mtaani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu kuona tumeanza kuwatambulisha wasanii na wamefanya vizuri na nyimbo zao zimeenda, zimefika mahala fulani.
Bana manager, ni kwa nini mmeamua kufungua lebo ya music na vitu gani ambavyo mnaviangalia ili kuweza kummanage msanii?
Aha. Tuliamua kufungua lebo ya music kwa sababu ya kusaidiana na Wanatanga, kuikuza Tanga, kuifanya sanaa ya music iende na ifike sehemu kidogo. Kwa sababu tuna kila kitu, tuna vifaa bora kwa ajili ya kuproduce music, tuna production nzuri na tuna producer mzuri kwa ajili ya kufanya good music. Tukafikiria kwa nini tusiwe na lebo ya music, tukasaidia Wanatanga kwa ajili ya kupush muziki uende. Kwa hiyo target yetu kubwa ya kuweka lebo ya music ni sisi pamoja na Wanatanga kusaidiana kufikisha music sehemu fulani. Hiyo ndo target yetu kuu. Na kwenye vitu ambavyo tunaangalia ili kumsaini mtu, cha kwanza kabisa ni discipline. Mimi nitaomba nikiongelee tu hiko kimoja, nisiongelee vingi sana. Cha kwanza kabisa ni discipline. Discipline ndio kila kitu. Yaani ukiwa na discipline kiukweli utafika mbali, kwa sababu utamdharau utamheshimu anayekusaidia leo, lakini kesho ukipata jina utamuona yeye hana maana. Kwa hiyo target yetu tunachokiangalia ni discipline.
Katisha hapo. Nafikiri discipline ndio inatosha peke yake kumsaini msanii kwenye lebo. Yaani na si kama ana talent, na maana Kashmiri leo hii akiwa na discipline kubwa sana akija hapa kakadi shikamoo. Bwana manager shikamoo bana. Tayari nakuwa sign na Thinkers ama kuna vitu vingine ambavyo mnatizama?
Hapana, nilikuambia tuna vitu vingi tunavyoviangalia, lakini cha kwanza ni discipline. Sisi hata uwe na kipaji cha aina gani, kama huna discipline hatuna shida na wewe. Kwa cha kwanza kabisa ni discipline, then penginepo kitafuata kipaji na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukafaulu kwenye discipline ukakosa kipaji, tusiwe na wewe. Unaweza ukawa na kipaji, unaweza ukawa na kipaji ukakosa discipline, tusiwe na wewe pia.
Sawa, kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya ama kwenye kila kazi ambayo inafanyika kuna changamoto ndani yake zinapatikana. Thinkers kama Thinkers, changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kufanya ufanyaji wa kazi ama katika utoaji wa huduma kwenye jamii?
Changamoto ziko nyingi, changamoto ziko nyingi sana, lakini changamoto kuu ambayo tunaipata, Wanatanga hatupendi kufanya vitu viende. Tumezoea kukaa na kulaumu, yani excuse. Naona excuse inakuwa nyingi sana. Hiyo ndio changamoto. Yaani unakuta mtu labda amekuja kurekod, mnakubaliana, pengine mnaamua kuweka labda producer akeshe studio leo akitengeneza nyimbo ya mtu ili kukamilisha kila kitu. Unashangaa inafika saa 2 usiku mtu anakupa excuse, yatakiwa niende nyumbani nikalale, nimechoka. Kwa hiyo inaonyesha wazi hatuko tayari kufanya vitu vikaenda. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Tunapoamua kufanya kitu basi tukisimamie na tukipush kiende, tuachane na masuala ya excuse kila wakati.
Sawa, hiyo ni moja ya changamoto, lakini mwisho wa siku bwana, jitihada ya mtu binafsi mimi naamini itamsogeza pale ambapo anahitaji kufika, si ndio? Sasa wakati tunafanya kazi za kwanza hujaniambia kwamba kuna bei official zile ambazo zinafahamika na ofisi kwamba ukitaka kupiga picha ni vipi, kwa sababu nimeona kuna kipeperushi hapa. Mtazamaji wa Thinkers TV, kama unaona hiki ni kipeperushi, lakini ningependa anichambulie mwenyewe bana, tuambie kwamba ukifanya kitu gani kina cost shilingi ngapi?
Kwenye peperushi hivi nitaomba nisiziongelee bei kwenye hii interview, ila peperushi vyetu vimeainisha kila kitu ambacho tunafanya ofisini kwetu, lakini katika vitu hivi bei zetu si nafuu kabisa.
Yaani tukilinganisha ubora wa kitu ambacho tunakifanya na cost ambayo tunaichaji kwa mtu, bei zetu ni nafuu. Nadhani hata wewe mwenyewe umeona na umeweza kujionea the way jinsi package yetu inavyokuofa vitu vingi, lakini kwa bei nafuu kabisa. Kwa mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kufanya kazi na sisi, ana hamu ya kufanya kazi na sisi, akaribia ofisini, tutampa package ambayo itakuwa ina bei rahisi kabisa. Pengine hawezi kuipata kwingine kokote kule. Nikisema bei rahisi, pengine inaweza kuwa ni tuseme shilingi 5,000, lakini 5,000 kwa mtu mwingine ikawa ni kubwa na kwa mtu mwingine ikawa ni ndogo. Ila naposema bei rahisi, namaanisha ubora wa kitu ninachokifanya ni wa juu kuliko amount ambayo nakuchaji wewe mwenye kazi yako. Kwa hiyo unaweza nikasema ni bei ni rahisi, lakini kwa mtu mwingine bado ikawa ni kubwa, ila ukilinganisha na ubora wa kitu ambacho tunafanya itabaki kuwa rahisi tu.
Sawa bana, nimeona hapo kwenye imeandikwa production price list, kuna masuala ya photos, video graphs, kuna masuala ya wedding kama ulivyotuambia mwanzo, music nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji kushoot video, ni msanii, unahitaji kufanyia production ya music, masuala ya harusi, birthday nini na nini, bana Thinkers Production wapo kwa ajili yako katika kuhakikisha tunalipeleka hilo na tunalisongesha mbele. Sasa ningependa pia kufahamu bwana, wakati huo kuna mtu ambaye anatokea Morogoro huko anakuja Tanga, nini anataka kupata hizo huduma. Thinkers Production ipo location yake iko Tanga, lakini maeneo gani hasa ambayo yanapatikana?
Thinkers Production inapatikana maeneo ya Mkwakwani. Tupo karibu kabisa na uwanja wa Mkwakwani kwa upande wa njia ya reli ambayo inakaribia na mataa. Akifika popote pale akiulizia Thinkers anaweza akafikishwa moja kwa moja. Lakini pia ana uwezo wa kutafuta kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Instagram tunapatikana kama thinkers_tv au thinkers studio_photos. Pia anaweza kutupata Facebook kwa Thinkers Production, na anaweza pia kutupata YouTube kama Thinkers TV. Hiyo ndo njia ambayo mtu anaweza akatupata. Lakini tukisema kwa mawasiliano ya moja kwa moja, anaweza kutupigia kwa namba 0659 52 53 67, au anaweza kututumia mail katika email yetu ambayo ni thinkersproduction01@gmail.com. Hayo ndio mawasiliano yetu ambayo mtu anaweza akatupata kwa yoyote yule aliyokuwa katika mikoa mbalimbali. Akitupigia tutamhudumia, tutamsikiliza shida yake na tutaweza kumhudumia kwa wakati.
Kuna kitu hapa kimenijia ghafla, yani kuna swali limenijia tu ghafla nikasema hili nikiondoka bila kuliuliza litanikwaza, yani litanisumbua baadaye. Inatosha peke yake ukiwa na pesa unaruhusiwa ku record audio Thinkers pasi na kuwa unafahamu nini ambacho unakifanya. Kuna baadhi ya msanii ambaye ana pesa lakini hajui nini ambacho anakifanya. I mean, hana talent ya kufanya mziki. Kwa mfano labda ngoma imetoka ikawa ni mbaya, yani unaijua kabisa mtu labda ni mbaya, yani mnaruhusu kwa sababu ametoa pesa yake inaenda. Hii mnaiangalia vipi wakati mtu anakuja kurekodi ngoma?
Nimekuelewa sana hapo. Kuna kitu sijakizungumza hapo nyuma wakati nazungumzia lebo ya music ambayo tuko nayo. Ni kwamba sisi wenyewe tuliokuwemo ndani ya Thinkers, anapokuja mteja kutoka nje anakuja kurekodi Thinkers, ambapo analipa pesa ili afanyiwe nyimbo yake. Cha kwanza tunamkutanisha yeye na producer tu, producer aweze kusikia kile ambacho mtu anakiimba. Lakini baada ya nyimbo kuwa produced, inapokuwa inasikilizika, tunakaa tuna kamati ya kusikiliza nyimbo, tuna jopo kwa ajili ya kusikiliza nyimbo. Haijalishi ni ya kwetu wasanii wetu ama ni ya msanii kutoka nje. Tunakaa chini na kuisikiliza. Unajua kwenye music kila mtu ana sikio lake, kila mtu ana kile ambacho anakifeel kwenye nyimbo. Na tunaona nyimbo nzuri ni nzuri tu. Yaani nyimbo nzuri mtu hawezi kucriticize akasema hii nyimbo sio nzuri. Ukisikia nyimbo nzuri inaenda tu. Naona. Kwa hiyo tunakaa kama jopo na kusikiliza. Tukihisi kuna makosa, tukihisi kuna cha kumshauri mtu, tukihisi kuna cha kutoa na kuongeza, au kama nyimbo nzima haifai, tunamshauri mmiliki wa nyimbo. Kama bwana umelipa pesa yako, lakini lengo sio sisi kupata pesa na wewe usifaidike ulichokifanya kwetu.
Tunaweza kupigia biti nzuri, mixing ikawa nzuri, lakini mwimbaji ukawa umefanya nini? Umeharibu. Kwa hiyo tunakushauri kwenye nyimbo yako, kwenye kile ambacho umekifanya. Ukilipokea na ukakubali kama ushauri, ukiamua kubadilika, itakuwa ni faida kwetu na kwako pia. Lakini ikitokea ukaimba vibaya, tukakufanyia mixing nzuri, biti ikawa nzuri, sawa, jina itabakia kuwa kwetu kama tulifanya mixing nzuri na nyimbo nzuri, na uimbaji sivyo. Unaona, kwa hiyo tunazingatia kwenye kumshauri mtu, tunamshauri. Wapo, tunashukuru ambao tunakutana nao wengi wanapokea tunayowaambia na wanayafanyia kazi. Kwa mfano, tulifanya nyimbo ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya ulivyokujaga Mwenge nadhani. Tulikaa na wenye nyimbo, walikuja na idea yao kweli, wakutana producer, wakaimba ikasikilizika, tukashauriana nao, na baada ya nyimbo kutoka ndio ilikuwa inatumika mtaa mzima, yani sio mtaa mzima, Tanga nzima kwenye kupiga PI, na ikawa ndio nyimbo official ya Mwenge kwa Tanga kwa wakati huo.
Sawa bana. Uko na kitu cha kumalizia hapo?
Unaona jinsi gani tunavyokaa kama jopo inasaidia kwenye kupata kitu kizuri.
Sawa, cha mwisho cha kumwambia mtazamaji wa Thinkers TV, kitu gani cha mwisho cha kumuelezea kuhusiana na Thinkers Production ama kama una chochote kile?
Sawa, cha kumwambia mtazamaji wa Thinkers TV ni kwamba Thinkers ipo kwa ajili yenu. Thinkers ipo kwa ajili ya Wanatanga. Thinkers ni ya kwetu sote. Thinkers sio ya watu maalum. Thinkers haipo kwa ajili ya Juma au Rashidi. Thinkers ni ya Wanatanga wote. Na hata waliokuwa nje ya Tanga wakitaka kufanya kazi na Thinkers wanakaribishwa. Kwa chochote, mtu akiwa anahitaji ushauri kuhusu kazi, ushauri kuhusu recording, ushauri wa kutaka kujua tunafanyaje kazi, wanakaribishwa kwa chochote. Mwenye kazi yake anakaribishwa pia Thinkers. Hii ni ya kwetu sote. Haibagui mtu, haitengi mtu, tunakaribisha watu aina zote.
Sawa bana, haya ni maneno ya General Manager wa Thinkers Production. Cha mwisho hivi unaweza kuniambia, tumia sekunde 5 kunijibu hili swali. Sekunde 5. Thinkers lina herufi ngapi?
Thinkers ina herufi zisizopungua 8.
Zisizofungua, huna uhakika.
Yes.
Sawa bana, asante kwa kuendelea kusalia nasi bana kupata hizi details kutokea Thinkers Production. Leo manager ametufungikia vitu vingi sana kuhusiana na Thinkers Production. Ametuambia bwana Thinkers Production kuna masuala ya photo, huduma ya video pia, masuala ya music. By the way ni entertainment, lakini pia na ushauri pia unapatikana ndani ya Thinkers Production. Kwa hiyo kama ni msanii, kama ni mtu tu unahitaji kupata hizo huduma ambazo zimetajwa hapo, bei yake ni nafuu sana. Mimi nakusihi uje hapa uweze kufahamu vitu vingi vizuri na vitamu zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri bana, reporter kitaa Mr Information. Lakini kama una access ya internet itakuwa ni mzuka pia ukaweza kani follow kwenye Instagram page, Facebook page na hata Twitter page kwa jina moja tu la Ali Kashmiri. Sawa, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel ya Thinkers TV YouTube. Ukiingia pale ukisearch Thinkers TV, subscribe, nenda kwenye alama ile ya kikengele, click kwa kile update ambayo tutaitoa, basi itakuletea notification kwamba kuna kitu kimeweza kukipandisha YouTube. Asante, naendelea kusalia nasi.